I think hii ni all across both men and women.
Mi yote iko kwa courtship bana. Hiyo hata si kwa relationship, hiyo ni turn off kwa tunaendelea kujuana hivi unanuka mdomo.
Even in friendship, utapata hutaki kuhang around na huo msee kwa sababu unaweza imagine mtu anapanua mdomo and then
Eh. Eh. Ni ukweli. Ananuka. Mtu akikaa tu hivi ile harufu inatoka huko kwa nyoka pangoni. Na basi nasikianga ni condition.
Inaweza
Basi mi hiyo condition siwezi handle.
Aende tuone dentist.
A big turn off.
Ama atoe hizo meno zote.
Saa zingine unafaa kuconfirm na mtu kwa nyumba, fanya usikie kama utasurvive na watu hiyo siku. Jo, noma hata kwa matatu. Ni stress.
Unatumia mouthwash na all that.
Check on your hygiene.
And then
watu kunuka sweat.
Mtu jipende.
yeah, like just buy Carolon at least.
Mtu jipende. Yeah.
As much as imekuwa expensive.
Don't make people uncomfortable.
Yeah, like just try and be smell good.
Kuna hizi za zenye unaenda Eastleigh, kuna hata za 50 bob hapa kwa street.
Na kuna refills pia.
Ama oga tu vizuri. Ukioga vizuri hata hizo perfume hazitakuwa necessary. Oga vizuri. Yeah.
Smell good. Something else was withholding sex.
Hey, umeanza kuja vile tunapenda. Unaninyima aje? Unaninyima aje na tuko kwa relationship? Utaninyima siku ya kwanza nivumilie. Because as a woman we talked about marital rape. Ama tuseme relationship rape basi.
Yeah.
Nitavumilia siku ya kwanza, ya pili nivumilie, ya tatu nitacheat. Trust you me. There's no way mi nakaa hapo nasikia nataka na wewe hutaki.
Unasikia hapo, I think inakam.
And